Yes, ni uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, sehemu ambapo kuna makubwa mengi yameshafanywa kwa vilabu vyetu vikubwa vya hapa nyumbani, kwa maana kwamba Young African wananchi tayari wameshafanya makubwa mengi, pamoja na Simba nao wameshafanya makubwa mengi kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa, na maanisha mchezo wa kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho, Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo huo unakwenda kuchezwa, na hali ya hewa kama unavyoiona manyunyu na mvua nasema ndio inaanza juu, pamekuwa pabaya kwelikweli, kwa maana kwamba muda wowote mvua inakwenda kuwa kubwa. Kwa sasa mvua ni ndogo ndogo tu ya wastani, kiasi kwamba hadi mashabiki imeweza kuwatisha, wamekaa kwa mbali kwa ajili ya kuweza kupisha mvua ili mradi harakati zingine ziweze kuendelea. Kama unaweza kuiona hali ya uwanja umekuwa mweupe kwa mbele hapo hakuna mtu yeyote, kwa maana kwamba watu wote wamekimbia hali halisi ya mvua. Hatujui kama hali itakuwa hivi hadi muda wa mchezo ama mvua itakata, lakini Yanga wao wanasema iwe mvua iwe jua, leo pana kwenda kuchimbika hapa, mwanaume anakwenda kujulikana kama ni Yanga ama Marumo Gallants. Hakuna ambaye anafahamu kipi ambacho kinakwenda kutokea, ila kubwa zaidi ni kusihi kwa matukio yote, habari zote na taarifa zote ambazo zinakwenda kutokea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ama dakika 90 zote ambazo zitagubikwa na matukio tofauti tofauti, matukio kadha wa kadha. Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Lakini kwa sasa hapa kama unaweza kuona, huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo hali ya hewa ni hivyo, baridi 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 kwa mbali na manyunyu manyunyu ya mvua. Mvua ni mwingi kweli kweli, mvua unaanza kunyesha nyesha hivi, lakini wananchi wao wanasema hatuondoki mpaka kieleweke. Wananchi wamesema hawaondoki mpaka kieleweke. Mpira unachezwa majira saa 10 za jioni, kwa maana ya kwamba mishale ile ambayo watu wengi wanakuwa tayari wamesharejea kutoka makazini, lakini saa hizi ni majira ya saa 6 kuelekea saa 7, kwa maana kwamba mchana ambao bado kwamba jua liungeweza kuwa kali kweli kweli, lakini wao wameshafika tayari hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kuweza kusubiri kushuhudia kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kwenye kuweka historia hiyo. Wananchi wanasema wanakwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kukamilisha historia hiyo, historia ya kuweza kuishuhudia timu yao inaingia fainali. Nusu fainali ya kwanza inapigwa leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na nusu fainali ya pili itakwenda kuchezwa kule kwenye uwanja wa South Africa kwa Madiba, kwa maana kwamba Yanga inakwenda kuifuata Marumo Gallants. Mimi nikusihi tu kwa matukio yote na habari zote, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mfululizo, na kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Thanks for watching.
Hapa dakika ngapi?